Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mji wa Tunduma ni moja wa mji bora na wa kisasa. Kila mtu si anaujua huu mji bwana. Yaani boda ya wajanja alafu tutawaliwa na watu wajinga. Inawezekana kweli? Yaani wote tuonekane mapoyoyo? Yaani kabisa kabisa. Eh? Kwa hiyo ndio maana nasema hatuwezi kukubali. Yaani zile zama za Misri tulishatoka huko. Sawa jamani? Dunia imeshabadilika, inakwenda kushoto, hatuwezi sisi kubaki kule kule upande wa zamani. Sawa jamani? Kabla hujawa kiongozi, ni wewe mwenyewe unajitambua, unaweza kubadilisha maisha yako. Ile sifa ya zamani, unajua mimi nimechoka mwenzenu, hizo sio sifa, huo ni uboya. Mmenielewa jamani? Huo ni nini? Ni uboya. Tunapochagua kiongozi lazima tuanze kumkagua yeye mwenyewe, anajitambua yeye mwenyewe, maisha yake anayamudu yeye mwenyewe, kwa sababu anaweza sio na maisha mazuri, lakini kichwani kidogo akili zimo, si ndio jamani? Unasema huyu bwana kweli hana kipato, lakini akili kichwani kidogo zimo. Sasa mtu alikuwa mbunge hata boda hana. Uongo jamani? Maisha yake mwenyewe yamemshinda. Hapo anasema jamani, mkituchagua tutaleta maendeleo. Maendeleo ya kwake mwenyewe binafsi hana. Wewe ungemuuliza mzee, posho na mshahara uliopokea miaka yote umepeleka wapi? Ndio swali la kwanza la kumuuliza. Kama umeshindwa kubadilisha maisha ya wananchi wa Tunduma, umeshindwa kubadilisha maisha ya familia yako mwenyewe binafsi, utaweza kubadilisha maisha ya mtu mwingine? Maana yake sio mfano mzuri wa kiongozi. Yeye ni mmoja ya mfano mbaya wa wazazi. Yaani yeye ni baba wa ovyo, miongoni mwa mababa wa ovyo waliowahi kupatikana. Lazima ukiwa baba uwe mfano kwa watoto wako, lazima uwe mfano kwa familia yako. Hapo ndo tunasema ubora wako kama kiongozi unaanza katika ngazi ya familia. Sasa leo asije akawapiga maneno yoyote, lakini niwathibitishie kwa kazi nzuri tuliyoifanya ya kumaliza tatizo la changamoto za umeme kwenye mitaa yetu, hatuko tayari wala hatujajipanga kushindwa mtaa wowote katika mji wa Tunduma. Kesho kutwa mida kama hii hapa tutakuwa tunashangilia tu CCM mbele kwa mbele, si ndio jamani? Jogoo limeshawika, tumeshabimwaga vikura mle, si ndio jamani? Na niwaambie walikolala wale, mimi ndo niliamka kitambo, si ndio jamani? Mimi niliamka kitambo kule. Kwani nasema uongo? Ndugu zangu wa zamani, ngoja niwaambie, kule tulikotoka hakuna dira wala mwelekeo, haupo.
Mimi naitwa AK Kivuruge. Kwenye maendeleo ukijichanganya na kuvuruga. Ninapotafuta maendeleo sina mzaa. Ninapotafuta amani sina mzaa. Ninataka kufanya kazi ya kutafuta maendeleo ili wana Tunduma, kwa mujibu wa Tunduma unaokuwa kila siku, watu watembee kifua mbele, watafute na wale kwa la, sio watu watafute hapo waishie shida kwenye nchi yao, waishie shida kwenye mtaa wao. Ukijichanganya umekwisha. Mimi ndo Pila AK Kivuruge, jichanganye upotee. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kivuruge oye! Kivuruge oye! Mwenyekiti wa kwanza, gorofa la kwanza Tunduma hilo hapa, mmeliona eh? Yaani gorofa la kwanza Tunduma yote hili hapa. Hivyo pana mtu akushinda uchaguzi hapa? Yaani wewe kwa akili zako mwenyewe pana mtu akushinda uchaguzi hapa? Eh? Wangapi wanasema Pila anatosha na anatosha kweli? Ukivuruga amani anakuvuruga, ukija kwa mbunge ndo nakukanyagia kabisa. Hatutakubali mtu mmoja aharibu amani ya watu wengi. Mmenielewa jamani? Na safari hii tunawalinda, ndio maana ni wababe kweli kweli. Mmenielewa jamani? Bahati nzuri
Wangu wa Mwakakati, sina ubaya na mtu, ila ubaya utengeneze wewe, na Mwakakati tutaendelea kuinyosha hivyo hivyo. Mimi sina ile ya kusema ubaya ubwela, nasema ubaya uanze wewe, na ndio maana ukimgusa Silinde umenigusa ni mimi, nitanyoka na wewe. Ukimgusa Mlimba nitanyoka na wewe. Ukimgusa Mama Samia nitanyoka. Siachii mtaa ukaendelea kukaliwa na wahuni.
hakuna mtu ana uwezo wa kuleta fujo na kushindana na sisi.
Mnanielewa jamani? Tumejipanga kweli kweli. Baba mchungaji amesema yeye hana mambo ya ubaya, ubaya ubwela, ila mimi mambo hayo kidogo ninayo. Ubaya ubwela mimi ninayo. Umeelewa? Mimi ukinichapa kofi la kulia usikii nageuza kushoto, mimi nakuweka na wewe. Sawa sawa? Yaani mimi usijichanganye. Sawa bwana? Nasimamia kweli na mimi nanyoosha, si ndio jamani? Ni kama Myahudi mweusi, kwa hiyo niko vizuri. Ukipiga moja napiga 100. Sawa?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.